Michael.
Yes, boss.
Stephano.
Naam boss.
Najua nimewaita hapa kuwajulisha jambo moja au kama sio mawili. Kwa hili moja au la pili, naomba msiniangushe. Sawa?
Sijali boss.
Bwana Michael. Ni hivi. Kuna binti yangu anaitwa Maureen. Unajua nampenda sana kuliko kitu kingine chochote. Hivyo basi, nyie kama kaka zake, naomba mnisaidie kumlea katika maadili yapendezayo. Sawa?
Sawa boss.
Umeelewa? Sawa sawa. Alafu kuna kingine ambacho nataka niwekeze, invest kwa Mr. Brighton.
Yaani kwa hicho ambacho nimekisema bosi, ni bonge la idea, kwa sababu ukizingatia Mr.
Yes.
Brighton biashara zake na yeye wigo wake ushakuwa mkubwa, ni kimataifa.
Ndiyo nataka sasa, unajua nataka nifanye kitu kimoja. Niwekeze kwenye importation and transportation goods. Umenielewa?
Bosi, mimi nafikiri kitu kimoja kwamba tusichelewe tena, tuchangamkie haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa. Ndio. Basi mimi na imani kwa sababu ndio maana ya kuwaita. Mimi ndio nawategemea katika hii kampuni. Hivyo basi tusiangushane jamaa.
Hapana shaka.
Asanteni sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante bosi.
Mnaweza mkaendelea na majukumu mengine. Ila ngoja. Nataka mkampokee binti yangu. Kati ya wewe Michael au Stephano, nani anaweza kana mjipange?
Mimi nitamfuata bosi.
Utaenda wewe. Nahisi ndege inaweza ikafika kwenye muda sio mrefu, kwenye saa 5 hivi.
Okay.
Mjitahidi kuwahi.
Sawa, ngoja niwahi.
Basi. Haina shida.
Nisi nikamchelewa.
Sawa.